Yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama kwanza unaungana na sisi, ni kukaribishe tuweze kukupa habari mbalimbali, burudani, siasa, hard news na hata udaku kutoka hapa. Cha muhimu hivi sasa kufanya wewe ni kusubscribe, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele, kisha bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa. E bwana, story ambayo tunayo siku hii ya leo ni kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ambaye kama ulisikia kulikuwa na sakata ambalo alikuwa akitafutwa na mahakama ashtakiwe mambo mengi hivi na vile na vitu kama hivyo, lakini imekuwa tofauti sana kwa sababu jamaa hajaweza kutokea mahakamani na wala hakuna chochote ambacho kinaendelea kwa kinachomhusu yeye. Lakini mwanadada wa mitandaoni maarufu kama Mange Kimambi ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Paul Makonda, na sisi tunaleta kama ambavyo yeye ameweza kuzungumza kupitia ukurasa wake, na nukuu kila ambacho ameweza kuandika. Amesema, mnajua nilikuwa najiuliza sana huyu Bashite anapata wapi nguvu ya kupigania mali alizopora watu. Leo baada ya kuposti zile video za Bashite aking'ang'ania mali alizopora kipindi akiwa mkuu wa mkoa, ndo nimeelewa na nimeletewa habari kamili. Kumbe bwana Bashite ana urafiki mkubwa na mama yetu, ndo maana hana uoga wa kudai mali alizopora kipindi akiwa mkuu wa mkoa, na nasikia analindwa na wanajeshi kabisa, yani kama zamani. Ni vile tu mama hawezi kumteua, ila jamaa bado hashikiki, na ndo maana haogopi kudai mali yenye thamani ya bilioni 2, wakati kwa mshahara wa mkuu wa mkoa akiulizwa katoa wapi hawezi kuwa na jibu. Na mnaambiwa Bashite kapewa kazi ya chini ya kapeti huko serikalini. Mnaambiwa matajiri wanapata shida kuchukua mali zao walizopora na Bashite, maana Bashite anatumia jina la mama kushikilia hizo mali. Mnaambiwa Bashite atakuja kuwajibishwa kwa mambo aliyofanya, ni mpaka serikali hii ipite, maana anapendwa sana. Samia Suluhu Hassan, mama, tunakuomba usiruhusu Bashite kushikilia mali alizopola watu kipindi akiwa mkuu wa mkoa. Anatumia jina lako kuwa hawezi kuguswa. Wengi tumejiuliza Bashite anapata wapi guts za kuendelea kudai mali alizopola watu. Sasa inaonekana ni wewe tu kama ndo utaweza kumzuia huyu mtu. Kweli mfanyakazi wa serikali anagombea mali yenye thamani ya bilioni 2 hadharani, haogopi? Ataulizwa alipataje? Hapo kuna tatizo. It means serikali inamkingia kifua na anajua TAKUKURU haiwezi kumuuliza kitu. E bwana, hiyo ni story ambayo imeweza kuchapishwa kupitia ukurasa wa mwanadada huyo, ikionyesha malalamiko juu ya aliyekuwa mkuu wa mkoa Bwana Paul Makonda. Kwa hivi karibuni tulisikia alikuwa akitafutwa na polisi aweze kufikishwa mahakamani.